Bwana Yesu makofi na vigelegele. This is what we call prayer. Haya ndiyo tunayoyaita maombi. Haujaomba kiwango hiki bado hujaomba bado. Yaani bado hujaomba. Wewe unashukuru tu. Yaani maombi yako unaomba dakika 5, dakika 20, hayo ni ya kushukuru. Uwepo wa Mungu
Hivi ambavyo
kanisa inatakiwa kuwa. Kanisa inatakiwa kujaa nguvu za Mungu. Kama kanisa haina nguvu za Mungu, hiyo ni kituo cha bodaboda. Kinachotofautisha kanisani na baa ni power of God. Kama kanisa haina nguvu ya Mungu, hiki ndicho kinanifanya mimi nisilale. Babangu ni shahidi pale, anajua kama maisha yangu mimi nilivyo, anajua. Mimi usiku nikilala masaa 4, naangalia mpaka najua hivi kwa nini nimelala masaa mengi? My friend, mimi kuna viwango namtamani Mungu. Mimi nilishakataa kuhubiri injili ya maneno. Tumeshazichoka. Injili za kuongeongea tu hakuna matendo, hakuna kitu kama hiyo. Kama manabii wa zamani walikuwa bado hajashuka ndani yao, ila walikuwa wakiamsha vitu.
Mungu
Watu wanamwambia jua, simama hapo hapo usitembee, na inasikia. Mtu anaiambia mvua hakuna kunyesha miaka 3.5 kwa neno. Nisikize, Biblia imesema kwa neno langu. Elia hakutumwa na Mungu azuie mvua, hakutumwa. Biblia imesema kwa neno la Elia aliamuru mvua haikunyesha. Kwa neno lake. Yaani hakukaa na Mungu ambaye Mungu, kwa kuwa watu wanafanya maovu, hebu zuia mvua. Yeye alifika akasema kuanzia leo kwa kuwa hamuitii sauti ya Mungu. Akamwambia mfalme, kwa kuwa hautii sauti ya Mungu wewe na Yezebeli na nchi yako, ninaamuru hakuna mvua kunyesha miaka 3.5. Nisikize, kuna viwango ukifika vya kiroho, hata ukiwaza kitu Mungu anakitimiza. Hiyo ndio level naitaka. Sio kama nielewa.
Yaani kuna hatua
Hatua ambayo ukifika ya kiroho, Mungu amenifunga kama kuna level mwanangu utakapoingia ambapo ukiwaza kwamba wiki ijayo nina au mwezi ujao nitaandaa kongamano Kigoma. Yaani ile tu unawaza tu, hapo hapo simu yangu itaanza kuingia miamala ya hela za kuwezesha hilo kongamano. Hiyo ndio level naitaka. Kuna level ya kiroho ambayo ukiingia, yaani ukiongea neno lolote Mungu anatia tiki. Hujafika huko bado hujaingia. Mimi namtaka Mungu, watu wa Mungu. Mimi masaa yangu ya kulala ni machache sana usiku. Mama wake ananiambia, mke wake na baba hapo, wewe ananiambia, hivi wewe mwanangu wewe, mbona unalala masaa gani wewe? Mbona hatukuoni ukilala? Maana akishtuka saa 9 anakuwa jipo kaka tu kaka tu sita tata. Akiamka saa 8 niko. Kuna wakati mimi kitanda nina kitanda kizuri sana, kizuri sana, kizuri sana. Lakini kuna wakati mimi kitanda kulala kitandani naona kama nafanya dhambi kulala kitandani. Yaani nahukumiwa kwa nini hai kitandani wakati bado sijamdhihirisha Mungu.
Wananiaga wanaenda kulala akina baba hapo. Kuna wakati naingia chumbani nakiangalia kitanda ni kizuri sana, ni kizuri sana, nakiangalia nasema hamna, sijafika. Nachukua shuka yangu natandika chini, nalala. Namwambia Yesu, kuna mahali nataka niende, sistahili kwenye kitanda hiki kizuri. Kuna vitu vimetokea Tanzania.
Sijaviona vimetokea. Waga nikiangalia majitu ya Nigeria
Ambavyo yana matokeo makubwa Nigeria
wa Nigeria wana makubwa sana,
wana matokeo makubwa ya kifedha Eneo.
kila eneo.
Kwa nini Tanzania? Why? Ukitafuta wahubiri matajiri Tanzania ni wa sababu, yani ni moja. Wahubiri wenye matokeo makubwa ni wachache, bado hawajafika. Watu wa Mungu, leo yoyote unayoitaka ni gharama zake. Kiwango chochote ambacho unakitaka tangu 2020, 2019, tangu 2010 na ngapi? Na tisa. Huu ni mwaka wa 6. Mimi ukinitafuta kuanzia saa 8 huwezi kuta nimelala. Kila siku ya kwa Mungu. Yaani hiyo haijalishi nimechoka, sijachoka, haijalishi. Haijalishi. Hata kama nikiwa kwenye gari, ikifika saa 9 kamili nipo kwenye gari, naanza kuomba. Mimi nimeshafika hatua ambayo hata nikilala saa 8:30, yaani usiku saa 8:30, ikifika saa 9 kamili, yaani hata alarm isipoita, unajua kuwa huu ni muda wa kuomba. Yaani usingizi unakata hapo hapo. Hata kama nimelala dakika 20, unakata usingizi. Kwa sababu miaka 6 I pray. I pray. Kuna muda nilikuwa kama wewe, dakika 10 nilikuwa naona kama masaa 3. Lakini leo masaa 3 nikianza kuomba masaa 3 naona kama bado sijaomba, yaani ndio naanza. My friend, bado hujaomba. Yaani kama unaombaga nusu saa, alafu unajiita wewe ni muombaji, wewe sio muombaji. Wewe unashukuru tu.
Yaani ya kushukuru
Nusu saa.
Kwa muombaji
Muombaji nusu saa ni ya kusema Mungu, hakika wewe ni Mungu. Wewe una nguvu nyingi. Unaisema nusu saa. Bado hujaanza kuomba. Hebu anza kuomba, anza kuomba. Utaona mambo yakitokea. Kwa hizi wiki kama 3 za nyuma, nimetafutwa na wachungaji wa Kenya wasiopungua 7, na mwezi ujao nitakuwa Kenya. Nisikilize. Yaani haina haja ya kusema oh Mungu nitangaze. Haina haja ya kujitangaza. Ukijaa moto, moto unakutangaza wenyewe. Yaani kama wewe ni mwimbaji, nataka waanze kukuita huko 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 huko. Yaani haina haja ujipost useme jamani mimi ni mwimbaji kwa mwanze kunialika. Hakuna, jaa moto. Ukijaa moto watu watakutafuta. Watu wana matatizo. Ukijaa moto na majibu ya watu, watakutafuta tu. Bwana asifiwe sana. Wakati naanza maisha ya maombi, nilikuwa naombaga namwambiaga Mungu, hebu sema na wachungaji mbalimbali waniite kahubiri. Leo nishaacha maombi, nishaacha. Yaani sitayaomba tena. Nishavuka hiyo level ya kwamba Mungu naomba waguse wachungaji waniite mialiko. Mimi nishavuka hiyo level. Kazi yangu kila siku ni kumcha Bwana.
Nimeishika Zaburi ya 34 mstari wa 9. Anasema mcheni Bwana enyi watakatifu. Yaani wamchao Bwana hawahitaji kitu. Sijui umenielewa. Wamchao Bwana hawahitaji kitu. Kuna hatua ambayo mimi wakati tunaombea hii kongamano, of course mwenyekiti wa maombi, Mungu ambariki sana. Hebu simama tupungie mkono. Huyu ndio kiongozi wa maombi wa huduma.